Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Leo mimi mwenyewe nimekuwa shahidi. Nimekuwa shahidi wa mafanikio haya makubwa ambayo yamepatikana. Na macho yangu ya leo nimeona nikiwa hapa Kilosa. Ninamshukuru sana Mungu. Ninashukuru sana Mungu kwa sababu haya yamewezekana kwa sababu ya juhudi kubwa za Watanzania. Nilipoingia madarakani mwaka 2015, nilipoanza kuzungumza kwamba nataka tujenge reli ya kutumia umeme, sina uhakika kama watu wengi waliniamini. Na inawezekana hata baadhi ya mawaziri wangu hawakuniamini. Inawezekana hata wakuu wa mikoa wengine hawakuniamini kwamba haitawezekana kujenga reli ya umeme, treni ya umeme Tanzania. Kwa sababu wakati ninazungumza hayo, treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi hadi Arusha ilikuwa imekufa. Wakati nikizungumza hayo, treni ya kutoka Dar es Salaam Tabora kwenda Kigoma na kwenda Mwanza ilikuwa inapita kwa kusuasua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza akaamini. Wakati ninazungumza hayo, katika eneo hili la Kilosa kwenye mto Mkondoa, njia ilikuwa inajifunga. Niliwahi kuja hapa mimi na helikopta, na baada ya hapo pakawekwa kandarasi ambaye kazi yake ilikuwa ni kuchukua fedha. Inawezekana palikuwa na makubaliano kati ya wizara ya na huyo kandarasi kwamba nakaa hapa hapa kwa ajili ya kuchukua fedha, na kila mwaka zilikuwa zinatumika bilioni 5 hadi bilioni 7. Watu walikuwa wanachapa. Nataka kuwaeleza ukweli ndugu zangu, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo katika mazingira hayo, ndugu zangu wana Kilosa na Watanzania, ukimwona mtu anazungumza kwamba nataka nitengeneze reli na treni ya kutumia umeme, wapo wengine waliniona ninaota mchana, lakini nilimwamini Mungu wangu, niliwaamini Watanzania, hasa Watanzania maskini, kwamba walikuwa pamoja na mimi na walikuwa pamoja na Chama cha Mapinduzi ambacho tunatekeleza ilani yake ya uchaguzi. Leo ndugu zangu wana Kilosa na ndugu zangu wa Tanzania, tumeshuhudia. Niliamua hili tano lolote leo nitembee kwa mguu, na nimetembea. Na bahati nzuri hata mzee Kamwelwe ambaye ananizidi umri naye akapata nguvu kutokana na hilo daraja kwa kutembea kwa mguu. Ninajua Watanzania wengi leo ni mashahidi kwa sababu ya raha. Unapokuwa na raha unapata nguvu. Unapokuwa na nguvu ujue una raha. Ukiwa huna raha huna nguvu. Hata mahali pa kutumia nguvu kidogo utashindwa. Kwa hiyo leo mimi pamoja na ninyi ndugu zangu wana Kilosa tumekuwa mashahidi wa maendeleo haya. Ninawapongeza sana Watanzania wote. Ninawapongeza sana viongozi wote. Ninawapongeza viongozi wa dini. Ninawapongeza wananchi kwa juhudi hizi kubwa ambazo zimeweza kufanikisha hili. Ujenzi wa reli hii ambayo gharama yake ni zaidi ya trilioni 6.05. Fedha zote hizi trilioni zimetolewa na Watanzania. Hawa makandarasi mnaowaona kutoka Uturuki na maconsultant na subcontractors wote wameajiriwa kwa fedha za Watanzania. Na hii ndiyo mimi inanifanya sisi Watanzania Tuna wajibu wa kutembea kifua mbele. Tanzania sisi sio maskini. Hapa hakuna fedha hata ya kukopa, ni keshi ikatoka hapa. Ukishatoa keshi huwezi ukajidai, ndugu zangu. Ukitoa keshi hujidai. Ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tutembee kifua mbele. Mradi huu ni wa historia. Tunajenga kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora Dodoma, na mradi wa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umeshakamilika kwa 82% mpaka jana. Kutoka Morogoro hadi Dodoma nao umeshakamilika kwa 32% kwa taarifa nilizonazo. Nampongeza sana contractor na consultant, kampuni ya kutoka Uturuki, kwa kazi kubwa na nzuri inayoifanya katika mradi huu. Hapa unaweza ukaona thamani ya mabilioni tunayoyatoa. Ninawashukuru sana viongozi mbalimbali wa mikoa, wa wilaya, tarafa, kata mpaka vijiji ambao wamesaidia mradi huu kupita sawasawa. Bila kushirikiana na contractor mradi huu usingefika katika stage hii. Lakini navishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeendelea kusimamia ulinzi wa taifa hili. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Pasingekuwa na amani hata sisi hapa tusingekaa. Pasingekuwa na amani, unajenga daraja kesho linabomoka. Kwa hiyo nawashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana makamanda wote wa mikoa, wa wilaya. Nawashukuru sana majeshi yote kwa jinsi yalivyosimamia katika kulinda amani na utulivu wa taifa hili. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka, na hii ndiyo Tanzania mpya tunayoitaka. Tumefika hapa kwa sababu ya ninyi wa Tanzania. Ndugu zangu, leo nimekuja kuweka jiwe la msingi la handaki hili. Sio handaki la kawaida. Sio handaki la kawaida. Kwa hiyo Kilosa tunatengeneza ramani nyingine ya mahali ambapo watu kutoka mataifa mbalimbali watakuja hapa. Wapo watu watakuja na washikaji wao wanakaa humu humu kwenye handaki. Nasema uongo? Ukimleta hapa mshikaji atakukataa. Wapo watu watakuja kupiga picha hapa, hasa watani zangu wa Morogoro. Wapo watu wa kila aina watakuja hapa. Kwa hiyo wilaya ya Morogoro, wilaya ya Kilosa, tumefungua fursa ya utalii. Itumieni hii nafasi ndugu zangu. Itumieni nafasi hii kuleta maendeleo mengine zaidi. Watu watakao kuwa wanakuja hapa wanaleta pesa. Hata leo tuliokuja hapa tumeleta pesa. Ndugu zangu wa Kilosa, muanze sasa kutengeneza mianya ya kuvuta hizo pesa. Mwenye uwezo wa kujenga hoteli ajenge. Lakini niwaombe pia katika maeneo ya reli yote, na hii ningeliomba pia Wizara ya Ardhi na wizara zingine zinazohusika kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa, muanzishe korido za kiuchumi. Kama ni mashamba yafunguliwe mengi ya kutosha. Mtalima matunda yatasafirishwa mpaka Ulaya.
Wenye mifugo wafuge, nyama zitasafirishwa mpaka zinakoenda mbali.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.